Mama ana waubani, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, waubani wake mama ni anko wangu, Anko Cheru. Anko, njoo bana, anko bana. Kwa hiyo mimi sasa tunaongea kama familia, tunaweza tukakutoa ujue. Anko, anko. Jamani, huyu ni anko wangu, anaitwa Cheru Fundikira, anaishi UK, lakini kwa bahati nzuri sasa hivi ndo roho ya mama. Naposema anko wangu ni anko wangu. Kwa sasa hivi mimi na Diamond tumekuwa makazi, ni Mungu huyu kabisa. Yaani kwenye ulisi mimi Latifa tupo. Mama, hebu mkumbatie basi yangu. Mbona unamdhalilisha?
Mama leo ni mtoto. Hela ziko wapi? Anko.
Nimetea seti ya dhahabu. Seti hapa dhahabu ya kwake mama. Aha, hii seti ya dhahabu. Sitopenda kutaja fedha, lakini ya kidogo gharama yake sio mbaya. Lakini pia mamangu nimemletea, mamangu anapenda sana bangili, nimeletea seti ya dhahabu za bangili hizi hapa. Na mamangu anapenda hizi pia, nilimnunulia Dubai, na hizi zingine. Alikuwa na bangili ndo katabasamu, sitajua nipenda ni hizi ndo napenda yeye. Seti za dhahabu zimechangamka kidogo, ni sio muongo, zile na hizi kichanganya nyewe. Najua wanawake wengi tulikuwepo humu ndani ni watu wa kuvaa vitu vya mambo. Gharama imeenda. Lakini pia mamangu nimemletea saa ya Rolex. Hii saa tahitaji kidogo. Saa dola 64,000. 64 kama milioni 166. Hii saa haitaitaja.
Mama, saa milioni 100, mkono kwenye bodaboda hautakiwi. Umeona hiyo mama, hiyo ni Rolex, na kawaida hizo saa huwa zinapanda gharama, hazishuki, ndio kawaida saa jinsi zilivyo. Saa ya Rolex ya milioni 150, 166 kwa rate ya leo Diamond ni 167. Kwa rate ya leo milioni 167 saa ya mkononi anapewa Mama Dangote na Diamond Platnumz. Kwa wewe ambaye unaweza kumchangia hata mama yako nyumba ya vyumba vitatu ambayo ni milioni 80. Kwa hiyo hizi ni nyumba mbili za vyumba vitatu vitatu. Ina ubaya gani?
Hapana, hapana. So hiyo hii saa ni white rose na almasi. Kwa hivyo sina kikubwa mamangu, you know I love you so much. Lakini najua unapenda hivi vitu, unapenda bangili. Wewe bangili shazivaa hapa hapa. Mimi najua anachopenda. Bangili hizi. Mimi katika historia ya maisha yangu, katika kuhangaika, niliiba pete ya mama yangu, nikaenda kurekodi nyimbo yangu ya kwanza, niliiuza. Sasa hivi nikiona dhahabu naona ninunulie mama yangu, kumuomba msamaha, lakini pia kumwambia kama ile pete yake sikupoteza. Jamani, tusiwachoshe sana mamangu, asante sana. You know I love you so much. Ni vingi ninavyo, utaenda kupokea.